Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea mambo 14 ambayo ameyafanya DIAMOND Platnumz kwa lengo la kukuza mziki, na haya sio kwamba tu ni mtu from nowhere ameyaweka. Huyu ni msanii mwingine hapa Tanzania wa hip hop, nadhani tunamfahamu Wakazi, ndiye aliyekuja na hii listi ya vitu ambavyo vinaonyesha wazi kwamba jinsi gani ambavyo DIAMOND alivyoinua game ya mziki wa Bongo Flava. Hiki ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba kitambo hicho, nadhani unakumbuka kipindi wakina Juma Nature wanafanya vizuri, ilikuwa ni miaka ya 2000, umeona, 2001 mpaka 2009, umeona. Lakini 2010 akaja msanii mwingine ambaye kipindi hicho nadhani alikuja Alikiba. Alikiba alikuwa anafanya vizuri sana by the time, lakini tokea huu mziki uanze kuwa na ushindani mkubwa sana katika mitandao, internet imeanza kuingia na kufanya vizuri mnamo mwaka 2010 ilivyointroduciwa Facebook na mitandao mingine ikaanza kuibuka kwa kasi, ikaja YouTube. YouTube ilikuwa kitambo, lakini miaka hii 2011, 2012 hapa ndio ilikuwa inafanya vizuri zaidi. Nakumbuka mpaka inafika mnamo mwaka 2013, hapo ndo time ambayo DIAMOND sasa ndo ameanza ku take over the world, tunaweza kusema hivyo. Alianza kufanya vizuri zaidi hapa Tanzania kwa sababu ndani ya mwaka 2010 hapa tayari 2009, 2010 ndo DIAMOND anatoka, lakini baada ya pale ndipo mziki sasa tukaanza kuona kwamba shows zinawalipa sana wasanii, kwa sababu DIAMOND alishawekaga kima cha milioni 10 by then kitambo hiyo, yani alikuwa anataka milioni 10 ndo afanye show. Kwa hiyo ilikuwaga hivyo, na hicho kilikuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu nakumbuka kipindi kile inasemekana kwamba wasanii walikuwa wanalipwa pesa ndogo tu na maisha yanaenda. Wanategemea kuuza kanda kutokana na mauzo ya album kwa kupitia kanda na show za hapa na pale kwenye baadhi ya maeneo ya starehe, lakini DIAMOND ndo alikuja na hiyo system sasa ya kuanza kufanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti, na akawa na request madau makubwa, akawa na invest, anakuwa na madansa, mabouncer na nini, timu inakuwa hivyo, na mwisho wa siku mziki ndo umebadilika mpaka hii leo, ukizingatia pia umepata push kubwa sana kutokana na ukubwa wa mitandao, yani mauzo ya mziki yalikuwa yako vizuri zaidi kutokana na kwamba watu walikuwa wanaweza kuweka tu kazi zao mtandaoni na pesa zikaingia. So Wakazi amekuja na listi hapa ya vitu 14 ambavyo DIAMOND amevifanya kama mapinduzi katika game ya mziki wa Bongo Flava. Wakazi ameandika hivi kwamba DIAMOND amefanya mengi. Kitu cha kwanza kabisa alifanya amerevolutionize standard ya show DIAMOND Are Forever. Nadhani unakuwa unakumbuka ile show yake Diamonds Are Forever ambayo alifanyaga Mlimani City kipindi hicho ana date na Wema Sepetu by the way. Kipindi hicho Instagram haipo, tulikuwa tunategemea sana magazeti ya udaku kwa sababu kila siku kwenye magazeti ilikuwa ni story za DIAMOND, na ili gazeti liuzwe lazima watoe story yoyote ile kumhusu DIAMOND na Wema. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND bwana alianza kufanya showbiz tokea kipindi kile yani. Umeona kipindi cha magazeti way back kitambo, yani tunaambiwa tunaendeni shule, mnaganda kwanza kwenye magazeti kusoma stories za DIAMOND na Wema pale vichwa vya habari, alafu baada ya hapo ndo unapanda gari unaenda shule. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni issue ya kwanza kabisa ambayo Wakazi ame acknowledge kwamba DIAMOND amebadilisha kabisa standard ya show, kwa sababu tokea alivyofanya ile show yake ya DIAMOND Forever akapata pesa nyingi sana, na watu ndo wakaanza kuona kwamba oh, kumbe unaweza uka request mpunga mrefu na ukapata ukiwa kama msanii mwenye value. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho DIAMOND amekifanya kwa mujibu wa Wakazi, alisema kwamba aliseti standard za vipato, kujenga thamani na kudemand high price. Umeona? Yaani DIAMOND alikuwa afanye show za bei rahisi, alitaka akisema kwamba anataka milioni 10 ni 10, akisema kwamba anataka milioni 40 ni 40, 70 70, 100 100. Umeona? Kwa chini ya hapo kweli anagoma afanye show. Na tunakumbuka kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo inasemekana ilimkera Ruge, kwa sababu Ruge alikuwa ni moja kati ya watu ambao alimpromote DIAMOND, lakini DIAMOND alivyokuwa na value akawa ana request pesa nyingi kiasi kwamba Ruge akaona kwamba haijakaa vizuri, na inasemekana kwamba hiyo ndio ilikuwa chanzo cha ugomvi wa DIAMOND na Ruge, kitu ambacho kila mtu nadhani anafahamu. Mtu ambaye yupo katika industry nadhani atakuwa anafahamu kuhusiana na hilo kwamba chanzo ilikuwa ni kwamba DIAMOND alikuwa na demand pesa nzuri kwenye mashow za Fiesta, lakini akiona kwamba hutaki kumpa ndo hapo anakukataa. Umeona eh? Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho Mondi amekifanya. Kitu kingine ni kwamba jamaa amesema kwamba huyu ni Wakazi, amesema kwamba aliseti blueprints ya photographical pop stars, physical fitness, fashion, public romance, performance na dancers. Umeona kuna vitu ambavyo ameviweka, ameviinnovate DIAMOND, kama vile kwa mfano ametengeneza kitu yani ule muonekano wa msanii ambaye ni pop star. Kwa mfano ameangalia kwanza kabisa physical fitness.
Diamond wakati unakumbuka Diamond alikuwa mwembamba, lakini alivyojua kwamba okay, sasa mimi kama msanii natakiwa nitengeneze kwanza muonekano, akaanza kupiga michuma, akawa na body fulani hivi, ma six pack nini, kifua kikubwa, yani vitu kama hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza, muonekano. Cha pili ni fashion. Umeona eh? Diamond alikuwa ni kila siku ni anavaa vitu vipya. Umeona, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hata kwenye show alikuwa anavaa madude dude fulani hivi kama P Square, lakini ukiachana hivyo Mnyamwezi alikuwa anatupia sana. Ni kitu ambacho kilimpa pia popularity. Ukiachana hiyo, mapenzi, kuonyesha mapenzi hadharani. Wakati ana date na Wema ilikuwa ni topic of the town. Umeona? Ni vitu ambavyo hata nje wanafanya. Umeona, watu wengi sana wanafuatilia mapenzi ya Kylie Jenner na Travis Scott, Kanye West na Kim Kardashian back then na vitu vingine kama hivyo, au Justin Bieber kipindi kile anatoka na Selena Gomez. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho Diamond alileta hicho kitu Bongo kwa wasanii wa kibongo bongo. Alafu pia performance with dancers. Huyu ndo msanii ambaye aliamua sasa aanze kuperform na madansa jukwaani. Work ethics yake ilikuwa ni kubwa. Alafu kuna vitu vingine ambavyo extra kabisa alienda, kama hiyo mambo ya kuwa na security na vitu vingine vingi tu kibao. Hapo kati bwana, kila mtu alikuwa anagandamiza tu njia yake. Haya, kitu kingine ambacho amekitaja Wakazi ni kwamba aliweza kuleverage brand yake na kusecure big deal kama vile Coca-Cola, Pepsi, Diamond Karanga, Chibu Perfume, Airtel na etc. Kwamba aliweza kutengeneza brand kiasi kwamba cha kupata mabrandi mengine makubwa, yani kupata madili makubwa katika makampuni tofauti tofauti ambayo tumeona mpaka sasa hivi jamaa anafanya hivyo. Lakini pia first solo star to create a label, yani huyu ndo msanii wa kwanza kutengeneza lebo yake bwana, while in his prime, yani alitengeneza lebo yake na successfully akaproduce wasanii watatu au wanne ambao ni mastaa wakubwa kabisa mpaka sasa hivi, na imekuwa ni kama legacy ambayo hakuna atakayeifikia anytime soon. Wasanii ambao Diamond amewatengeneza sasa hivi wote ni shida hapa town, nadhani mnaelewa. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho Diamond amekifanya ambacho ni unique katika hii game ya Bongo Flava. Ndio msanii ambaye ametengeneza wasanii mabalaa hapa Bongo. Harmonize ni msanii wa Diamond na analeta balaa kweli hapa town. Umeona kina Rayvanny, Mbosso, Zuchu sasa hivi ni shida. Umeona Zuchu anapiga views mpaka milioni 100 kwa nyimbo moja tu ya Sukari, sio jambo dogo. Ni msanii ambaye yuko kwake na yeye ndo amemtengeneza. Hata kama Zuchu akitoka, still bado ni msanii ambaye yeye kamtengeneza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakuna mtu mwingine ameshawahi kufanya. Kuachana na hilo, ameweza kumanage kuutilize social media kutengeneza shock value, yani kiki, na kuweza kusustain mikiki mikiki ya politics za game. Yani jamaa pia ameweza kumanage mitandao yake ya kijamii kwa ajili ya kutengeneza kiki, kuwashtua watu, unaelewa, na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ametumia show za nje kujibrandi pia, umeona eh? Hicho ni kitu kizuri pia ambacho Diamond amekifanya. Lakini akaendelea kusema hivi Wakazi kwamba ni mengi sana jamaa ameyafanya ambayo ni notable na possible na plausible, yani ya kusifika. Lakini pia vile vile and no game la 2024 sio kama la 2010, ila mabadiliko hayo hayatokani na Diamond tu, ingawa he has been a major key. Akaendelea kusema hivi Wakazi kwamba consumption ya mziki imebadilika from radio, television na live show to digital platforms, YouTube, Spotify, Boomplay etc. Akaendelea kusema kwamba internet time change dynamics, major players na stakeholders wamebadilika. Akaendelea kusema kwamba pia vilevile generation zimebadilika kutoka Gen X na millennials to Gen Z. Yani pia vile vile pamoja na hizi haya mabadiliko yanayoendelea kila siku, lakini Diamond bado anaendelea kusustain. Ameelezea hapa vitu ambavyo vimebadilika katika game, lakini bado Diamond anaendelea kukimbiza. Ni kama vile pia vile vile kuna paradigm shift kwenye global music scene. African is a force now. Alafu kuna players wameongezeka, so usidhani kwamba nao umekuwa automatically na nafasi ya ku break through ni ngumu zaidi. Umeona? Akaendelea hapa kusema kwamba bwana, kuna mabadiliko mazuri na mabaya basically. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza Wakazi, mdau wa mziki wa Bongo Flava, na pia vile vile mwenyewe pia ni msanii wa hip hop hapa Bongo. Amezungumzia hivyo vitu ambavyo Diamond amevifanya hapa Bongo kwa ajili ya kukuza mziki na tasnia nzima kwa ujumla ya sanaa Tanzania. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.